Nawe najua.
Nĩmũinage.
Ndimũtongorie rũĩ.
Gocai Mwathani wa theru, rĩu tumĩte iria
Wa Betty. Tumetaia na ongereswo.
mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Rĩrĩa thũ ciaku ciĩ busy igĩkwarĩra, make sure nawe wĩ busy kwaria na Ngai. Ah, no hinya ũrĩre kwĩ Ngai agũconori. Ĩni ĩno ti ya mbere ũndũ ĩrĩa
Era na kolota
ona ndũĩra ingĩ na ngono ũkĩhotanĩra kĩndũĩre no Jehova mũndũĩrĩri hotanĩra ngumo na ũgoci nĩ cia gĩtũine mũndũĩrĩri, mũndũĩrĩri, we mũndũĩrĩri, Jehova mũndũĩrĩri, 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 we mũndũĩrĩri, Jehova mũndũĩrĩri. Na nĩ kũrita kana kwaga ũndũ ingiuga, nĩ gũkanio ndakanirio, kũrũa na kwĩyũrĩria kũrĩ thũ ciakwa nĩgetha ndĩmaiguage, tondũ ngĩrekia bendera morana matikoneka. Mũndũĩrĩri, mũndũĩrĩri, we mũndũĩrĩri, Jehova mũndũĩrĩri, ĩtũine mũndũĩrĩri, ĩni mũndũĩrĩri, we mũndũĩrĩri, Jehova mũndũĩrĩri, ĩtũine mũndũĩrĩri, mũndũĩrĩri, we mũndũĩrĩri, Jehova mũndũĩrĩri. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩ rũcinĩ ũtanathererũka na kana hwaĩ-inĩ rume tanaingĩra, hĩndĩ ĩyo nĩguo njamu koragwo nyitanĩte, kĩu nĩkĩo gĩthaa kĩa 11 hour. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩ rũcinĩ ũtanathererũka na kana hwaĩ-inĩ rume tanaingĩra, hĩndĩ ĩyo nĩguo njamu koragwo nyitanĩte, kĩu nĩkĩo gĩthaa kĩa 11 hour. 11 hour, 11 hour, kĩambĩrĩria kĩa Ngai nĩ 11 hour, nĩegũkũrathima. 11 hour nĩguo mũthia waku. 11 hour, Ngai nĩareka rĩngĩ, Ngai nĩarĩ na hinya wa kũhingũra Hana ona kũmũhe mwana arĩkia nĩ muni, na nĩguo Penina erute na wendi wa Ngai ũhinge, nena ũkũrũ ũcio akĩmũhe Samueli. Ngai nĩarĩ na hinya wa kũhingũra Hana ona kũmũhe mwana arĩkia nĩ muni, na nĩguo Penina erute na wendi wa Ngai ũhinge, one na ũkũrũ ũcio akĩmũhe Samueli.
11 hour.
11 hour, kĩambĩrĩria kĩa Ngai nĩ 11 hour, nĩegũkũrathima. 11 hour nĩguo mũciĩ waku. 11 hour, Ngai nĩareka rĩngĩ.
Nataka kuchukua hii nafasi wasalimia wote na niwajulishe tuko hapa sisi wote wale ambao mnajua ya kwamba siku ya Jumatatu tulimpoteza rafiki yetu, mwimbaji, mwanabiashara, mama Na tukaanza mipango ya vile ambavyo tutahakikisha kwamba Betty Bayo amekuwa na safari njema, kwa sababu sisi wote ni marafiki. Betty Bayo alituacha, na kwa sasa tumekuwa tukipanga mipango yake ya vile ambavyo tutampumzisha, na hawa wako hapa ni kamati ambayo imekuwa imeketi chini, na kama vile mnajua ya kwamba tumekuwa tukiwafahamisha mambo ambayo ni ya Betty Bayo. Nikaa chini familia na kamati na tukakubaliana mipango yake ifuatayo. Jambo la kwanza ni kusema ya kwamba kuna wale ambao tulikuwa tunakutana katika nyumbani mwake Betty Bayo, na kuna wale ambao tulikuwa tunakutana pale nyumbani mwake Prophet Kanyari, na kule Kiambu Edenvale kwa Bwana Gitau Amatash, na sisi wote wengine tulikuwa tunakutana pale Blue Spring. Na kwa sababu wakati umefika, sisi tumeona ni vizuri kuwafahamisha ya kwamba mipango yote ya kupumzisha dada yetu inaelekea kufikia, kwa maana wakati huu tumekuwa kwa mikutano na tukajadili mambo ambayo tutayatangaza hapa, ambayo ndio official communication ya safari ya Betty Bayo. Jambo la kwanza tumesema ya kwamba tutampumzisha Betty Bayo siku ya Alhamisi, Thursday next week, na ibada itakuwa kiwanja ya Ndumberi Stadium, ambapo tutakuwa tunaongozwa na kanisa la CFF chini ya Askofu Wanderi ambaye tuko na yeye hapa. Na kutoka hapo, tukitoka kanisani tutaenda pale Mugumo Estate, ambapo tutaenda kuwa na ibada ya mwisho ya Betty Bayo. Kadri na hayo, tumepanga memorial ambayo inaongozwa bado na kanisa ya CFF. Unajua ya kwamba Betty Bayo alikuwa anashiriki kwa ile kanisa, na kwa respect na kwa heshima kubwa kanisa imetuandalia memorial ambayo tutakuwa nayo Jumapili kuanzia saa 9, na watu wote, mafans wote na marafiki wote na wenye ambao wamekuwa wakiketi kwa kamati, tunawajulisha sisi zote tukutane kule kuanzia saa 9, na ili tuomboleze pamoja na tulete rambirambi zetu zote kule. Kadri na hayo, kuna mipango ambayo imekuwa ikiendelea. Kama unavyoona familia zote ziko hapa, na hiyo mipango yote tumeikusanyisha pamoja na kusema ya kwamba tunapoelekea ukingoni, na kusema tujue ya kwamba si zote we want, tunataka kuimba wimbo ambayo ni ya kuhakikisha kwamba Betty Bayo anapolala amelala akiwa ya kwamba marafiki wake na fans wake wamekuwa pamoja na yeye. Mikutano yetu inaendelea kule tu Bruce Spring na kule upande wa Jiro wa Prophet Kanyari na kule upande wa Kiambu mahali Mzee Tash ako. Kwa hivyo wote ambao mnaendelea kuboresha, karibuni huku. Najua kuna mengi ambayo tumekuwa tukitangaza, lakini kwa sasa information ambayo tuko nayo ni hiyo, na kwa sababu kuna watu ambao wamesimama na sisi, nataka kuhakikisha kwamba wote ambao wametoa michango yao yote ni watu ambao wamekaribishwa na tuna furaha. Tumekuwa tukiandamana kwa hizo safari zote na hawa wangwana wako hapa, na nataka kumwalika coordinator ambaye tulipea jukumu ya kuhakikisha kwamba anatujulisha mambo yote na ili akuja atoe shukurani kwa wote ambao wamesimama na sisi, alafu baadaye tutakaribishwa na askofu. Karibu Bwana Ben.
Asante sana chairman. Microphone imeenda naye. Karangu gekagĩrwo ũguo. Asante sana chairman kwa kunipa hii nafasi, na nitaenda haraka sana kwa sababu mnaona pia tuko na viongozi wengine, Bishop yuko hapa na all other representative wa committee wako hapa. Kwanza ni washukuru wao wenyewe kwa maana wamekuwa Wamejitolea sana. Hata ukiangalia nyuso zao unaweza kubaliana na mimi, wengi wanaapia kama wako exhausted kwa sababu hawalali tangu tulipopatwa na haya mambo. Kwa hivyo Bishop, tunakushukuru kwa ile kazi yote ambayo umetusaidia ya kuandaa haya mazishi, na komiti pia tunasema asanti sana kwa ile kazi nzuri ambayo mumefanya. Ukiangalia hii komiti iko comprised of the church, political class is represented here. Ukiangalia Mheshimiwa Moses Kuria yuko hapa, na kila wakati tunatoa presa, unaonanga kila wakati kuna kiongozi ambaye anasimama na Betty Bayo. Uzuri wa Betty Bayo ni ya kwamba alikuwa amecut across ng'ambo, alikuwa anajulikana huku kwa mlima, alikuwa anajulikana nchi nzima, uptown na kote, kila mahali tuko na representative. Kwa hivyo nitachukua hii jukumu ya wale wote ambao mmetusaidia kufika mahali hapa ambapo tumefika siku ya leo, ya kwamba tunaweza sema ya kwamba maandalizi yako sawasawa. Tunamshukuru Mungu wetu kwa sababu ni yeye amewajalia akaprovide ile pesa ambayo mumetupatia na imetufikia. Nimeambiwa nimshukuru rais kwa kutupatia msaada wake na deputy president. Former president ametusaidia sana na yote mumeiona tukiyatangaza, lakini officially tumekuja kusema asanti. Nyuma yangu Mheshimiwa Moses Kuria amekuwa kwa komiti na ametusaidia sana, na msaada wake pia tuliutangaza, na bado ako na sisi kwa sababu ni memba wa komiti yetu. Mafans wote asanti sana kwa vile mmekuwa mkijitolea. Bruce Springs na nyumbani kwa Mr. Tash tunawaona pale, kwa Apostle Kanyari pia tunawaona, na zote tunasema asanti, na tumekuja officially leo kuambia tunashukuru sana vile mumekuwa mkisimama na sisi. Ya mwisho ni kuambia ya kwamba hii safari haijaisha. Mikutano ya Bruce Springs leo tutaendelea pale nyumbani Kiambu Road kwa Mr. Tash bado tutaendelea, na pale ambapo Prophet anafanya mikutano yake Njiro itaendelea. Zote tunafanya kazi tukiwa pamoja. Ni vizuri kuwatangazia Texas, Dallas kuna mikutano ya marafiki wa Tash na inaendelea vizuri. Pale Seattle bado kuna mikutano inaendelea ya rafiki ya Tash na Bayo na bado inaendelea. Zote inakuja, tunaicoordinate hapa tukiwa pamoja na tunaweza kuwatangazia. Hatujapata problem ama challenge ya kuona kama watu wanaenda kivyao na wengine wanaenda kivyao. Tunawahakikishia tuko pamoja, na Sunday tupatane Memorial kama vile tutapewa mikakati na bishop wetu. Na kwa saa hii ningetaka nimwalike bishop ili atujulishe mikakati ya Sunday na vile tutaenda. Karibu sana Bishop Wanderi, na tunakudhamini sana. Asante.
Asante. Ngwĩciria no njarie na Gĩkũyũ toguo twacokerio na twarĩrio na mĩario mĩkuhĩ. Ha marĩtwa makwa nĩ Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship kũrĩa mũciĩ wa Kiambu, Kiambu Town, na kũrĩa nĩkuo tũrathomaga na Betty Bayo. Ndararĩ tu o mũcirika wa kawaida, ararĩ mũtungati hamwe na ithuĩ, noguo nĩ tũkũigua twĩna kĩeha kĩnene o toguo twerwo ona ũngĩtũrora na ũthikĩrĩrie thĩinĩ wa bũrũri nĩ gũkirĩte kĩeha, kwĩna kĩeha kĩnene mũno, na to thĩinĩ wa bũrũri witũ, nĩ hakuhĩ thĩ yothe, tondũ nĩ tũtigĩtwo na njĩra ona ĩtararĩ tũngiuga nĩ njĩra ya kĩriga, tondũ Betty Bayo ndanarwara ihinda inene na aratuĩka wa kũhurũka. Noguo kĩeha kĩu nĩ kĩnene mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ, na ũguo nĩ tũkwenda kũrehe ndũmĩrĩri ya macakaya na njĩra nene mũno, tũnyitanĩte na andũ othe ithuĩ ta kanitha wa CFF na makanitha marĩa mangĩ, tondũ Betty ndararĩ wa bishop ũmwe, Na ndararĩ wa mũtungati ũmwe kana mũtungatĩri ũmwe, na ndararĩ wa kanitha ũmwe. Nĩ aratungatĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ, tondũ nĩ ngũririkana tũgĩthiĩ nake kũrĩa Kirinyaga County, nĩ tũthiĩte nake Nyahururu, nĩ tũthiĩte nake matũra maingĩ mũno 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 mũno, na ũguo nĩ oĩkaine, nĩ mũndũ ũĩkaine thĩinĩ wa bũrũri witũ. Noguo ndũmĩrĩri itũ ya macakaya na ihoya rĩrĩa tũngĩhoera nginya bũrũri mũgima nĩ atĩ no tũremwo nĩ kwaria mũno, no ĩndĩ thayũ wa Jehova Ngai, thayũ ũrĩa ũtarĩ gĩthimi, thayũ ũrĩa ũrangĩraga ngoro cia andũ, ũrotũrangĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona arĩa tũkũigua tũhinyĩrĩrĩkĩire mũno, nĩ tũkũhoya andũ meyũmĩrĩrie nginya tũmũhurũkie Betty na njĩra ĩrĩa ĩgwete kana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. He kĩũria kĩnene mũno Bible yũragia, mũndũ angĩciara ciana 100 acoke age gwĩkĩrwo mathiko marĩa magĩrĩire, mũndũ ũcio nĩ kaba kĩhuno kĩrĩa kĩahunire kana mwana ũrĩa wakuĩrĩire nda. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Noguo tũngĩenda kũhe mũtungati witũ ti Betty Bayo ũrĩa ũhurũkĩte, tũngĩenda kũmũhe send off ya gĩtĩo kĩnene mũno. Noguo nĩ tũkũria bũrũri mũgima tũthiĩ na mbere na kũhoera bamĩrĩ yake na ciana ciake, na nĩ nguoya ihinda rĩrĩ nĩgetha hote kũmũnyita ũgeni kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town. Ndauga Kiambu Town tondũ kaunti nĩ nene. Kiambu Town o wakinya harĩa posta, right opposite posta, kanitha witũ wĩ hau, nĩ kanitha mũnene wa hema. Na noguo nĩ ngũmũnyita ũgeni na njĩra nene mũno mũthenya wa Sunday. Sunday ĩno yũkĩte kwanjĩrĩria thaa 8 nĩrĩo tũkagĩa na memorial service ĩrĩa ithuothe tũroka kũnyitana, ona ti tondũ wa ũndũ mũnene, o tũrute gĩtĩo gitũ kĩnene harĩ Betty Bayo na tũmanĩrĩrie, tondũ kĩeha nĩ kĩgayanagwo. Noguo Ngai arotuĩka wa kũmũrathima, Ngai aromwĩka wega, na ingĩtĩkĩrio no njuge ihoya inini nĩ tondũ wa bũrũri witũ na nĩ tondũ wa andũ othe. Rekei tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tũgũkwambararia mũno, nĩ tũgũgũtĩĩa mũno Jehova Ngai nĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa ũratũhete na mũtungati Betty Bayo, na nĩ tondũ nĩ ũmuoete na ndũragio kĩũria nĩ mũndũ. Tũgũcokeria ngatho Mwathani, ugĩte tũcokie ngatho mahinda me mothe, ĩndĩ nĩ ndagũthaitha Jehova nĩ tondũ nĩ ũthaithĩkaga, tũhe thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ igũrũ wa ihinda rĩrĩ tũrĩ narĩo itũ. Twahoya Mwathani ciana ciake ũcihe thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithe wa ciana ciake ona mũthuri wake nĩ twahoya Mwathani ũmũhe thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twakwambararia Ngai na twetiganĩria moko-inĩ maku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twetĩkia. Asanti, Ngai arotuĩka wa kũmũrathima. Thank you.
Meeting ya leo na jioni na ndio ya mwisho hii.
Kesho tuna meeting na next week. Asanti sana kwa walionitangulia kwa kuzungumza. Mungu awabariki. Ni kuwakumbusha wote marafiki wa Betty Bayo kwamba mikutano inaendelea, na wiki hii tuko na mkutano leo tu, kesho hatuko na Jumapili, lakini nyumbani kwa Tash na kwa Prophet wataendelea, lakini the official meeting ya hapa Blue Springs wiki hii tunakutana leo tu, lakini next week Jumatatu tupo na Jumanne tupo, alafu ndio twende kwa mazishi. Mungu awabariki. Haya, hapa tuko na mheshimiwa tunayemdhamini. Asante sana mheshimiwa.
Thank you. I don't think it's fair to kuongea baada ya bishop, lakini nitajaribu sana. So nataka kuwashukuru wote wanakamati wenzangu na Wanakenya kwa jumla kwa sababu ya vile tumeshirikiana katika hii safari. Kusema ukweli, imedhihirisha ya kwamba Wakenya wengi, watu wengi wamehuzunishwa na hii kuachwa na dada yetu Betty Bayo. Pia na vile Bishop amesema, niombe Wakenya kwamba sisi zote tumeguswa kwa njia tofauti, lakini ya muhimu ni kukumbuka familia. Familia imeguswa kwa njia ya kipekee na watoto, na tuwaombee Mungu aendelee kuwalinda na kuwaongoza na kuwapatia hekima na busara katika maisha yao. Pia Bishop, ni kushukuru na familia zote ambazo ziko hapa kwa sababu ya ushirikiano. Kusema ukweli, wakati watu wameshirikiana, hata Mungu ako ndani ya hiyo maneno. Tunapoendelea kujitayarisha kwa mazishi, ni kuuliza kwanza niwashukuru viongozi wote wa kitaifa, viongozi wa kisiasa, Mheshimiwa Rais William Ruto, Rais wa nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Na hata jana nilipata risala kutoka kwa dada yangu Muthoni wa Kirumba kwamba hata aliyekuwa makamu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua ako na sisi na ako kwa njia. Kwa hivyo tumeonyesha ushirikiano wa kipekee, na hii mazishi tukitaka ya kwamba tupatie heshima. Hii ndio itakuwa siku ya familia, siku ya wanamuziki, siku ya mashabiki na siku ya kuomboleza. Na kwa hivyo ni wakati wa wanasiasa wote, viongozi wote kuweka tofauti zetu za kisiasa kando, ndio tuweze kumaliza hii safari. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya.
Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
Okay.
Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Sema maneno, maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. God bless you.